Sana. Uhamisho, kama vile nilivyotangulia kuzungumza naye kuhusu uhamisho. Bwana asifiwe sana. Uhamisho, mtu anayehamishwa ni mtu ambaye anatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Bwana asifiwe sana. Huyo mtu huwa anahamishwa, anatolewa eneo fulani, anapelekwa eneo lingine. Kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo, soma kwa hiyo. Kitabu cha Mwanzo 12, Mwanzo 12 mstari wa kwanza mpaka wa tatu inasemaje?
Katika kitabu ya Mwanzo mlango wa 12 mstari wa kwanza Biblia inasema hivi: Bwana akamwambia Ibrahimu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayoonyesha. Mstari wa pili, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Mstari wa tatu, nami nitawabariki wakubarikiao, naye akulaniye nitamlani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Amen. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Mwanzo kama vile mchungaji alivyosoma inasema hivi: Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nami nitakubariki, nitawabariki wakubarikio, naye akulanie nitamlani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Bwana asifiwe sana. So nimesema nataka nikazungumze kuhusu uhamisho. Uhamisho ni mtu ambaye anahamishwa kutoka eneo fulani kwenda eneo lingine. Bwana asifiwe sana. So unatolewa hapa unapelekwa sehemu nyingine. Katika maisha ya binadamu, Bwana asifiwe sana, kuna maeneo ambayo mtu anaweza akawa anaishi pale. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu humtoa kiwango kwa kiwango. Bwana asifiwe sana. Na Mungu humtoa eneo yule mtu kutoka eneo kwenda eneo lingine. Bwana asifiwe sana. Anatoa mtu kutoka eneo la shida kumpeleka katika eneo la baraka. Ndipo sasa akamwambia Abrahamu, nitakutoa katika nchi hii, toka kwenye hii nchi ya shida, ili kwamba nikupeleke kwenye nchi nyingine ambayo hiyo nchi nitaenda nitakubariki. Bwana asifiwe sana. So nami nataka nizungumze na nyinyi mchana wa leo, niwaambie ya kwamba Mungu anatoa mtu, Mungu anayetoa mtu, Mungu aliyemtoa Abrahamu kutoka kwenye nchi ya shida, naye huyo Mungu leo atutoe na akutoe kwenye nchi ya taabu ili akupeleke kwenye nchi ya baraka.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Akutoe kwenye nchi ya shida, kwenye nchi ya magonjwa, kwenye eneo la magonjwa, kwenye hali ya tabu, kwenye hali ya visirani, kwenye hali ya mikosi, ili ya kwamba akupeleke kwenye nchi ya baraka.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Akamwambia utoke kwenye hii nchi. Na mimi ninakwambia mchana wa leo, utoke kwenye haya magonjwa ili uingie katika hali ya uzima na wewe katika jina la Yesu. Mungu akupeleke kwenye tarajio la moyo wako ambalo unatarajia kupata kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Na mtu ambaye anatafuta mema huwa anavumilia akingoja kuenda.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Na mimi nasema vile ambavyo umevumilia kwa huo muda wote. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu na akupeleke hiyo eneo ya baraka.
Mungu na akupeleke, Mungu na akufanye kuwa mrithi wa baraka. Mungu na akufanye kuwa mrithi wa mambo mema katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mungu na akufanye kuwa mrithi wa vitu vizuri katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mungu na akufanye kuwa mrithi wa amani, kuwa mrithi wa furaha, kuwa mrithi wa pesa, kuwa mrithi wa manyumba, kuwa mrithi wa magari, kuwa mrithi wa vitu vizuri, kuwa mrithi wa manguo mzuri, kuwa mrithi wa mambo mema katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amina. Amina. Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu akutoe kwenye huzuni na machozi na akupeleke kwenye furaha katika jina la Yesu Kristo.
Amina. Amina.
Mungu akupatie transfer, sema transfer.
Transfer.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu akuondolee ama Mungu akupatie transfer ya ghafla ulimwengu wa rohoni, ili ya kwamba ukarithi baraka katika jina la Yesu Kristo. Mungu akufanye kuwa juu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mungu anayetoa mtu chini na yeye akutoe chini leo ili akupeleke juu, viwango vya juu katika jina la Yesu Kristo.
Amina. Amen.